Niko na taarifa ambayo inamhusu Elon Musk, mmoja kati ya matajiri ambao ni wakubwa kabisa kutokea hapa duniani. Sasa mshikaji yeye ameweza kutangaza rasmi kabisa kuweza kuanzisha chama chake cha kisiasa ambacho kitapatikana kule katika nchi ya Marekani ambacho kitaitwa kwa jina la American Party. Ameweza kutangaza jambo hili tarehe 5 Julai mwaka 2025 kuweza kupitia mtandao wake wa X, zamani Twitter. Unajua ni moja kati ya watu ambao wanatumia sana mtandao wa X. Yani Elon Musk ni moja, yani anatumia sana mtandao huo kwa sababu ndio mtandao pia ambao anaumiliki kutokana na mapato pia anaweza kuingiza huko na utajiri mkubwa pia mwingi sana anaweza kupata katika vyanzo vyake vingi sana. Sasa mara baada ya kula pia ambayo hiyo iliweza kufanya jambo ambalo pia asilimia 65 mpaka 80 ya wafuasi wake wanapinga mfumo wa vyama viwili vya kisiasa ulio ambao pia umekuwa kama ukionea taifa hilo, ambapo tunajua kabisa vyama ambavyo vinafahamika na vikubwa kutokea kule kuna Democratic pamoja na Republican. So na yeye anataka kuleta chama chake ambacho kitafahamika kwa jina la America Party. Sasa lengo la chama ni kuweza kuwakilisha asilimia 80 ya wapiga kura walioko katikati na kuweza kuimarisha uhuru wa binafsi pamoja na kuweza kupunguza matumizi makubwa ya serikali hasa ikihusiana na ongezeko la deni la taifa ambalo linapatikana huko. Sasa kuna baina ya changamoto ambazo pia zimeweza kuainishwa kwamba zinaweza zikatokea mara baada ya chama hicho cha Elon Musk kuweza kuingia katika mfumo wa vyama hivyo. Sasa mfumo wa uchaguzi wa Marekani ambao pia unaweza kukosa msaada kwa vyama vipya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo vyama vipya vinaweza kukosa msaada kwa sababu ya mfumo wa vyama kutokea kule nchini Marekani. Sasa pia kuna sheria nyingi tofauti tofauti za kuweza kujiandikisha kwenye kila jimbo, lakini pia pamoja na mchakato ya kuweza kusajili wagombea na kusanyiko la kuweza kusaini mikataba hiyo ya vyama hivyo ambacho pia kinataka kuweza kuongezeka. Sasa vyama vikubwa vya kama Democratic pamoja na Republican vina mitandao imara, lakini pia ni chanzo mojawapo cha changamoto ni kuwa na miundombinu thabiti wa kitaasisi. So chama hicho cha Elon Musk inasemekana kwamba kitaweza kupitia utata mkubwa sana, lakini unajua mshikaji huyu ni tajiri sana, so anaweza kupambana na vita yoyote ambayo itaweza kutokea mbele yake. Sasa ingawa Musk ameweza kuzindua chama hicho, hakuna maandalizi ya wateule rasmi au wagombea walioweza kujitokeza. Hivyo ni mapema kuweza kusema kama watafanikiwa kuweza kuchukua viti katika uchaguzi wa mwaka 2026 mwakani tu hapo. Sasa wataalamu wanasema inawezekana kuchukua miaka mingi na gharama kubwa kuweza kuanzisha chama vyema kuweza kufikiria, huku limeelekezwa pakiwa na ushawishi wa uchaguzi mdogo pia ambao pia ukiweza kufuata katika nchi hiyo ya Marekani, kwa kuwa kawaida kabisa kuweza kuanzisha chama ambacho pia kikikabili changamoto tofauti tofauti ambazo pia zinaweza zikatokea. Labda changamoto nyingine ni kwamba sheria za jimbo zimekuwa zikiwabana. Kila jimbo lina mahitaji ya usajili tofauti, lakini pia kuweza kupata wagombea inahitaji kusajili na kuweza kutoa wagombea katika jimbo tofauti tofauti. Fedha na rasilimali pia zinahitajika, mamilioni ya dola, miundombinu mingi, lakini pia kuweza kutoa taarifa kwa kila wakati ambapo watu wengi wakitaka kuweza kupata taarifa kupitia chama hicho kipya ambacho kinatarajiwa kuweza kuanzisha. Sasa Musk ana uwezo wa kifedha, lakini alishindwa hata kwenye uchaguzi mdogo wa Crot huko Wisconsin. Hali pia ambayo iliweza kuthibitisha kuwa pesa pekee haitoshi kuweza kushawishi watu. Sasa kwa kumalizia kwamba ni kweli Elon Musk ameweza kutangaza kuanzisha chama chake kipya kabisa kutokea huko Marekani na kimeanza kutambua au kuweza kuanzishwa kwake rasmi tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2025. Yani siku ya jana kimeanza sasa kufahamika kwamba ni rasmi ni chama kipya ambacho kinaweza kuanza harakati zake. Hata hivyo bado pia ni mwanzo, lakini pia hakuna mpango rasmi wa wagombea kwa sasa na mambo ni magumu kwa upande mmoja au mwingine, kwamba hakuna wagombea ambao pia tayari wamekwisha kujitokeza kwamba kuweza kukisupport chama hicho kwa kuweza kugombea na katika sekta tofauti tofauti. Sasa wewe kama mwanasawasawa una maoni yako gani kuhusiana na swala hili la Elon Musk kuweza kujiingiza katika swala zima la kisiasa, ingalia kuwa alikuwa kwenye siasa lakini kuna namna pia aliweza kujitoa. Sasa kujitoa kwake kule kutoka ikulu pale, kwa sababu alikuwa ni karibu sana na Rais Trump. Sasa unafikiri aliweza kutoka kule kwa makusudi tu kwa sababu alikuwa tayari na mipango yake ya kuweza kutaka kufungua chama chake kipya? Na je, chama chake kipya kitafanya mambo gani makubwa ambayo yataweza kusababisha watu wa Marekani waweze kutoka katika chama cha Democratic na wale pia ambao wapo katika chama cha Republican? Drop comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Ciao.